Amini. Ni kichaa pekee ndiye ambaye anaamka asubuhi, hana ofisi ya kuripoti, hajui anafanya nini, lakini yeye kwenye imani yake anaamini atapata vitu vyake na ataishi vizuri. Ni kichaa peke yake. Kichaa hawazi nitakula nini. Kwenye maisha yako ushawahi kuona kichaa karibu? Kichaa ashawahi kuomba ushauri, mtumishi, nimekwama hapa, natokaje? Tafakari. Nani ambaye ashakutana na kichaa akaambia ndugu yangu kidogo una akili timamu, hebu naomba ushauri kidogo, nimekwama hapa, natokaje? Ishakutokea kwenye kuvuka barabara naomba ushauri. Yaani kichaa barabara hii hapa, yeye anachabanga tu. Wewe ndio utajua mwenyewe unampishaje. Ana imani siku ya kawaida. Hiyo ndio crazy faith. So wewe muamini Mungu tu, mimi nimepenya hapa. Mimi hapa nimepenya. Kuwa mtu ambaye unquestionable faith, haihoji maswali. Umepenya penyaje? Mimi sijui, lakini napenya hapa. Mimi napenya. Mimi hapa napenya. Jana Ashira naona miujiza mingi, ile tu kiamua kusema nitasema. Niko kwenye maujezi kama haya. Sina lala lile. Mtumishi wa Mungu, nimetoka zangu Dar es Salaam, nimekuja hapa, nimekaa zangu pale, nimetulia. Sijakaa sawa. Naona BMW kali namba D imetuma kwenye WhatsApp yangu pia. Alafu mtu kama akatoka hewani kwanza hivi. Yaani kama acha nimtamanisha afu nimwache tafakari kwa muda. Baadaye akanipigia, mtumishi, kuna gari nimekutumia hapo, umeiona eh? Inakufaa sana kwenye shughuli zako. Mimi nimwambia na shida na gari. Nilimpigia nikamwambia na shida na gari. Nikamwambia nimeiona. Inauzwaje? Akataja. Nikamwambia mimi kwa bei sichukui, labda kwa bei hii. Hapo bei inayoitaja sina. Alafu nikamwita Asheri, nikamwambia Asheri, njoo nikufundishe somo. Kuna andiko kwenye Biblia linasema haifai kitu, haifai kitu, asema mnunuzi. Alafu akishaondoka zake kujisifu. Nataka kufundisha kwamba tunaweza tukamiliki vitu bila hela. Nikamwambia twende, tuondoka na pikipiki yako, nakumbuka. Nikamwambia twende nikaione, nikitazama nikisikia alama huko ndani, maana yake Mungu ameruhusu nichukue. Hata kama sina atanipa hela. Sijai kumiliki BMW mimi kwenye maisha yangu. Na sio kumbe vigari havipo, vipo vya kutosha tu. Vingi tu, lakini sasa ile ni nyingine sasa. Alafu jamaa ameniambia inakufaa kwenye shughuli zako za kitumishi. Nikamwambia Mungu akiruhusu nichukue, nitasikia alama huko. Bana nilikwambiaje tulivyoiona, nikasemaje ni nzuri lakini sijasikia alama huko ndani. Lakini maana msisikia alama, maana yake siwezi kumdai Mungu hela. Ila na kitu kingine ambacho Mungu ameshanipa. Kinaitwaje? Imani. Na miliki hii gari. Nikamwambia chukua gari yangu fulani naongeza na kiasi fulani. Wakabembeleza, nikamwambia siongezi hata unaotaja sina. Niambie kabla saa 2:30 ndio muda ambao natoka kanisani. Nataka kufundisha tu imani fulani. Nikawaacha, nikarudi. Asheri nenda kazi zake, mimi nikakaa pale usiku. Nikamwambia Asheri, jamaa akiwa na drive kuelekea sio Tanga, sio Dar es Salaam, ana kazi zake. Mimi namrudisha arudi hapa aseme tumekubali. Unajua mimi ningekuwa Asheri, ningekaa kwa muda wangu nitafakari. Imewezekana inawezekanaje, lakini sijui yeye. Eti mtu ametoka huko kote mkuku mkuu kapiga simu hatupokei, kapiga simu hatupokei. Kaomba namba kapiga kwa simu kwa namba nyingine tukapokea. Mtumishi tunakuja, tuko kwa chambo, kaambia sawa. Amefika hapa, kadi iko wapi? Akasema hata kadi sija nayo. Sasa kuja kufanyaje sasa? Sasa yani nilivyokuwa bwana alisemaje? Natumia kanuni ya nani? Ya Gwajima. Ina ya kuita njoo. Tuko hapa kanisani. James ulikuwepo? Nikasema njoo. Namwambia James sema njoo, njoo. Alafu akamwambia hata kama ana drive kuelekea Dar es Salaam, atasikia sauti yangu atarudi hapa. Kwa kuchanganyikiwa karudi. Nasema nimekuja tumalize hili swala. Kama mimi sina hiyo hela. Gari nataka kuchukua hii hapa, hii nyingine tuondoke tukaitafute. Tukaondoka. Tukakaa huko, tukakaa huko, tukakaa huko. Tukaitafuta, tukampatia BMW ndani ya nyumba. Sema amen. Hela niliyotoa na gari haviendani. Kwa sababu sisi hata hivyo tukae nazo, tutazitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, tutaenda wapi? Point yangu ni nini? Yaani kumbe kitu sio cha kwangu. Lakini kwa sababu mtu ana utayari wa kunipatia, ila amenitajia conditions ambazo ziko nje ya uwezo wangu, nina uwezo wa kuadjust kiroho nikafiti. The same is, unajua Wakristo ukiongea hivi wao wanaishia hapo. Ila msomi anasema aha, nimeapply kazi lakini kumbe sina vigezo vya kutosha, au tuko wengi, ila mimi na uwezo wa kuingia kiroho nikamiliki ile kazi. So nafanyaje? Navuta kiti nakaa, nasema hapa nimekaa ofisini, nimeshachukua ile kazi tayari ninayo, nahudumia watu hapa. So muda huu mimi nimekaa pale nafanya kazi hii. Katika wanafanya kazi 100 wa interview, wewe pekee yako ndio umefanya. So umekaa pale kwenye kiti chako nyumbani, unasema hapa ndio ofisini nimeajiriwa. Jamani njoo niwahudumie, hapa nimeajiriwa. Hapa na practice kitu gani? Hapa nafanyia kazi nini? Imani.
So wewe umekaa ofisini unahudumia watu, muda wa interview umefika pale, wanafanya interview watu, wewe huna hofu. Kwa jamaa mmoja nilimpenda, eti ameenda kwenye interview akageukia wenzake, eti alichokifanya akaingia ofisini kwa pap ambako anatakiwa afanye interview, ameingia tu akaweka dokumenti zake pale, alafu akasema "Excuse me for a moment", alafu akatoka akamwambia, "Jamani, Mungu abariki sana, nafasi imeshapatikana, nendeni kwenye maofisi mengine mkatafute kazi." Watu wakageuka wakaondoka, akarudi ndani akafanya interview. Fanya interview. Kumbuka mtoto anauliza maswali, wale kule wanafanyaje? Wanaondoka. Muda umeisha, jamaa amefanya vizuri. Kwa sababu si alishaomba, anamwamini Mungu. Haya, next. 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 You are employed. Simple. Hizo nazo ni akili za kiroho. Fanya kama utafukuzwa. Hii mamlaka anaipata jamaa na uhakika na Mungu wake. Nimeomba. Anakuuzia, anaondoka zake. Sasa najaribu kuwaza, ni Mungu ametenda au ni imani? Hiyo itakuwa ni imani. Sema amen. Hiyo ni nguvu ya nini? Hiyo ni nguvu ya imani tu ambayo hata wachawi wanayo.